Tunapoingia kwenye maombi haya, na watu wa media watatuongoza vizuri, lakini nilikuwa natamani hapa katikati hapa box letu la maombi liwe hapo, alafu na wazee wa kanisa, angalau kila kanisa liwakilishwe na mzee mmoja. Mzee Yusto ataorganize hilo ili kila kanisa liwakilishwe na mzee mmoja. Endelea kusogea mbele. Wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, tunaungana kwa kitu kimoja. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Umekuwa nasi, umekuwa nasi siku nyingine, tunakuhitaji, tunakuhitaji mpaka mwisho. Uje ema, tusikie Yesu, tubariki, tusikie Yesu utubariki. Yesu uje kwetu, imba kwa nguvu. Utubariki Yesu uje kwetu, uwe karibu. Wazee wa kanisa kwa uwakilishi wa mzee mmoja mmoja, naomba mje hapo kwenye hilo box letu. Endapo kuna mtu hajaleta maombi yake, ninatoa nafasi ya mwisho. Tukianza kuingia kwenye maombi ya kujiweka wakfu, sitaruhusu tena mtu aweze kuleta. Kwa hiyo nakusihi yeyote ambaye hajaleta, tafadhali fanya bidii ulete. Kama una watu unahitaji waweze kuombewa, andika majina yao, weka hapo. Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize. Imani izidi, imani izidi, ikamilike, pendo liwe safi na njia nuru. Yesu uje kwetu. Utubariki Yesu uje kwetu, uwe karibu. Ombi lenye nguvu kuliko yote ni lile ambalo unamtambua Mungu kama baba yako, Uhusiano wa kifamilia. Tabia ya Mungu idhihirishwe katika maisha yako, jina lako litukuzwe. Tunachotafuta ni kumtukuza Mungu wetu. Hakikisha kwamba unaomba ufalme wa Mungu uje katika maisha yako. Sio kutafuta matakwa yako, bali ni ufalme wa Mungu. Kile ambacho Mungu anahitaji ndicho kitimizwe katika maisha yako. Hebu mpe Mungu kipaumbele kuliko ubinafsi wetu. Ni kweli tumeomba kibinafsi kwa muda mrefu, tukihitaji mambo yetu tu, tumesahau ya kwamba lengo la sisi kuwa duniani ni kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hakikisha ya kwamba waliokukosea wote unawasamehe. Ndio maana nasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe. Wakati mwingine umeumizwa, watu uliowapenda, uliowathamini, uliwaachia kila kitu, ukadhani ya kwamba hawatakuumiza. Hata kama umeumizwa na watu wa karibu kiasi gani, samehe, achilia. Katika kuachilia, Mungu anatusamehe na sisi pia. Tukimtazama Mungu alichotutendea na anavyotusamehe, tutakuwa wanyenyekevu sana. Hutashikilia makosa mengine, lakini jua ya kwamba ufalme ni wa Mungu wetu na utukufu. Ndugu zangu mlioko hapa, Mungu yuko tayari kutenda makuu. Lakini hebu tutafakari hili. Ni mara ngapi tunawaza kumtukuza Mungu zaidi kuliko sisi? Ili Mungu aendelee kukutumia zaidi, mpe utukufu wake. Ninajua kabisa wakati Mungu akitufanikisha tukisonga mbele, kuna wakati kiburi kinajaribu kuingia, lakini Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu akikunongoneza ya kwamba kiburi kimeanza kuota, usibishane naye, muombe msaada ili akiponde. Baraka ziko nyingi sana, hatujajiandaa. Acha Mungu atuandae ili katika maisha yetu, muonekano wetu, mwenendo wetu, Mungu achukue utukufu. Wazee wa kanisa wamewakilisha wenzenu. Nirudie maneno haya. Endeleeni kuwaunga mikono wachungaji wenu. Mchungaji hawezi kusimama bila mzee wa kanisa. Endeleeni, mmefanya jambo jema kukusanya watu wengi kiasi hiki. Mungu awabariki sana. Wako mashemasi, zipo kwaya zetu, watu wameajiriwa, wameacha, wamekuja hapa, mmeomba ruhusa kazini. Nataka niwaambieni, hakuna mtu yeyote ambaye alidhamiria kumtumikia Mungu ambaye hatavuna baraka. Bwana atatenda. Sikiliza vizuri maneno haya sasa. Makambi si tu mkutano wa muda mfupi, bali ni eneo la mapatano mapya na Mungu. Makambi yametuamsha, yametuambia jinsi ambavyo tulikuwa huko nyuma, yametuonyesha Mungu wetu anavyotujali. Tuishi maisha mapya. Lazima udhamirie kutoka moyoni na kusema ndani ya moyo wako, ninataka maisha yangu yote, mwili, nafsi na roho, yawe mali ya Mungu. Ni agano la kubadilika tabia, kubeba msalaba na kumfuata Kristo kila siku. Tusiwe na dini ya msimu tu, unasubiria tu makambi unakuwa sawasawa. Hapana. Baada ya hapa tutembee na utukufu wa Mungu siku zote. Ni uamuzi wa kuishi kwa imani na ushuhuda bila kurudi nyuma. Warumi 12 fungu la kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tunaposoma hili andiko tunawaza sehemu moja tu, lakini nasema hivi, mnisikilize vizuri hapa. Ndugu zangu, wakati mwingine usidhani ibada ni kuja kusali na kuimba peke yake. Kuna wakati itakubidi utumie nguvu zako, sio pesa peke yake. Uje kanisani ufanye usafi kabisa, udeki kanisa. Si kwamba wewe ni shemasi, ni ibada yako kwa Mungu. Ukisikia wanajenga mahali, unaenda unachukua tofali kabisa, unabeba maji. We ni fundi. Kuna wakati mwingine usidai pesa kwenye mambo ya kanisa, waambie hii ni ibada yangu. Unaposikia itoeni miili yenu, ni nguvu zetu kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati mwingine itatugharimu kuingiza katika vitendo, na kuna saa Mungu atakuita kutoa sadaka yenye gharama. Gharama manake ni nini? Kuna wakati unaitwa kwa ajili ya utume, na wakati huo kuna mahitaji yako binafsi. Utachagua nini? Mungu atusaidie sana. Useme kama Joshua, Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Useme kama Daudi, E Mungu, uniumbie moyo safi, fanya upya roho iliyotulia ndani yangu. Ndipo Paulo naye anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kama Kristo anaishi ndani yako, kama Kristo anaishi ndani yako, nakumbuka ule mfano wa gloves. Ikiwekewa mikono vidole ndipo inafanya kazi. Bila mkono ndani ya gloves haina kazi. Jua bila Kristo wewe si chochote. Maana yangu ni nini? Kwa nini narudia haya maneno? Ninaona kwa neema ya Mungu, kuna siku mtakumbuka mimbari hii na muda huu. Kuna watu Mungu anakwenda kuwabariki sana. Baada ya hapa, woga wangu ni mmoja tu, tunasahau. Kumbuka hii mimbari na haya maneno. Kuna vitu Mungu anakwenda kuwatendea na kubadilisha maisha yenu kabisa. Watu wanakwenda kushangaa biashara zenu. Lakini ninarudia hili. Kwa nini nimelirudia? Ninaona. Unaweza usinielewe sasa, ukanielewa siku ikifika hiyo. Watakuja kukuuliza siri ni nini. Midomo yako imtukuze Mungu. Usije ukajaribiwa kuambia mimi ni mjanja wa biashara, napata wateja kwa sababu naongea vizuri nao. Usije ukaonekana umeanza kujenga nyumba iliyoshindikana, ukaambia najua kutunza pesa. Wapo waliotunza bado walishindwa kujenga. Ebu midomo yako imtukuze huyu Mungu. Wasije kwambia mbona ndoa yako imekaa sawa. Usimwambie nimeenda kwenye madarasa ya kule kwenye makambi nikajifunza mbinu. Kuna watu wenye mbinu bado wanahangaika. Kristo ndani yako ndiye anayetenda yote haya. Ndugu zangu, tukijifunza kunyenyekea, Mungu atatuinua zaidi. Mungu atusaidie sana. Sikia maneno haya ya mwisho sasa. Basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Wafanya biashara, toa zaka na sadaka kama kawaida ulivyozoea. Nenda kajaribu hili. Baada ya kutoa zaka na sadaka kama ulivyozoea, kama inavyotaka sheria. Tumeelewana hapo eh? Toa kama sheria inavyotaka. Ukitoka hapo, ifanye biashara yako kwamba unaubia na mtu, na huyo mtu inatakiwa wewe umpe share yake. Huyo mtu awe Yesu. Kwa hiyo andika kabisa kwamba inatakiwa nimpe ubia kiasi kadhaa. Wewe fikiria kwamba una ubia. Hili jambo ukilitenda kwa imani utaona matokeo yake. Mpe Mungu haki yake. Nimesema baada ya kutoa zaka na nini? Na sadaka. Kibinadamu utajaribiwa kuumia kwa sababu utaona ile pesa kama ni kubwa. Lakini hata kama ikibaki bila ulinzi wa Mungu itateketea tu. Mfanye Mungu kuwa mbia wako. Wekeni Biblia pale kwenye ofisi zenu. Msiogope kuweka Biblia. Weka Biblia pale. Acha wajue we ni nani. Una kabanda kako pale, kale kabanda kako ka mboga mboga, weka Biblia pembeni. Acha wajue. Kuwa na Biblia ya nyumbani, kuwa na Biblia ya kazini. Sisi hatuna hirizi, ila tuna Mungu aliye hai. Sisi hatuna vitu vya kufunga hapo, ila tuna neno la Mungu. Hatuna mwingine isipokuwa Mungu. Chomeni maweka, acheni Mungu atawale. Mungu ni shahidi katika moyo wangu. Ninafurahia nikiona mafanikio yenu, nikiona mmesonga mbele kiuchumi na kiroho. Tumtukuze Mungu, tutaona matokeo. Sasa basi, baada ya yote haya, wachungaji wataomba. Mimi nitamalizia. Ninakuruhusu kwa mazingira yalivyo, utakavyoamua mwenyewe. Mkao wa maombi, sitakufunga. Jua vumbi, kuna hali ambayo sio sawa sawa. Wengine wako mazingira wanaweza kapiga magoti, kila mmoja, hakuna kuhukumiana. Aliyesimama Mungu anajua moyo wake. Ukiwa na nafasi nzuri ya kupiga magoti, Mungu anajua. Fanya kile unachojisikia. Usifuate mtu. Tuna wazee wetu wana umri mkubwa, hatuwezi kuwaambia wapige magoti. Wabaki kusimama hivyo hivyo. Kila mmoja kwa hali yake ya moyoni. Fanya hivyo. Wachungaji wanakwenda kuomba sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, tunakutukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa neno hata la jioni ya leo ya kwamba makambi si mkutano tu wa kawaida, lakini ni mahali ambako Bwana tunafanya maagano na matengenezo upya pamoja nawe. Tunakubali ya kwamba tuliingia kwenye makambi haya ndoa kadhaa zikiwa katika hali isiyo nzuri, hata mapatano hayakuwepo. Huenda tulisubiri kambi liishe, kesi zikaanze mahakamani. Yesu, baada ya makambi haya talaka imekoma kwa jina la Yesu. Yesu, baada ya kambi hili yule baba amepona kwa jina la Yesu. Yesu, baada ya kambi hili yule mama tunamwombea akili yake ikarudi kuitazama tena upya ndoa yake. Kwa ujumla tunaombea amani ya ndoa za watoto wako. Yesu, zile za muda mrefu na hizi mpya zote zinakuhitaji wewe. Tushikilie humo ili tuushangilie uwepo wako katika ndoa zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini ndoa zimeponywa na tumepona katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa jioni ya leo tena tunapoelekea miisho ya mikutano hii. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa kunena pamoja nasi kupitia watumishi wako. Jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya vijana wote, vijana ambao wanapitia changamoto za aina mbalimbali, vijana ambao wanapitia changamoto za uchumi, wanaopitia changamoto za ajira, wanaopitia changamoto za kukosa wenzi wa maisha, kiasi kwamba wamekata tamaa. Jioni ya leo tunawaleta mikononi mwako. Wewe Mungu ambaye unajua kubadili historia ya kila mmoja, badili na ya vijana wetu tena. Mtaa huu wa Same na Kisima, vijana wote tunapohitimisha kambi hili wakapate badiliko la maisha. Wanaohitaji ajira ukawapatie ajira, wanaohitaji wenzi wa maisha ukawapatie waume bora, wanaohitaji wake ukawapatie wake bora. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mfalme wetu, wewe ni Mungu, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako. Twende kwa nani? Wako wafanyabiashara Mungu wetu, na kuomba leo Yesu, tunakataa ile ya kujumulisha, tunaomba multiplication. Baba, kutoka kioski kidogo, madamu mtumishi wako ametufundisha kuangalia na kuona katika ulimwengu wa roho, tunaomba tuanze kuona supermarket zitakazolitukuza jina lako. Kila kona biashara ya mtoto wako ifunikwe kwa damu ya Yesu. Na kuomba Baba, tutendee hili jambo mpaka ulimwengu ujue ya kwamba tunakuabudu wewe uliye Mungu wa kweli. Sante Bwana kwa sababu hasara zote tumezifunga, kudhurumiwa dhurumiwa kote tumekukataa, yale madeni madeni yaliyokuwa kutoka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, Baba, mifurizo ya baraka. Hakuna fedha ya mtu mtakatifu wako kudhulumiwa, ikaje kama upepo wa kisulisuli, ili ikainue biashara na jina lako likatukuzwe. Baba, asante kwa sababu umesikia, wewe sio Baali. Katika jina la Yesu twaomba, amen.
Jehova Mungu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako katika jioni ya leo. Tunakushukuru mno, maana umesikia maombi yetu. Hata tuliokulilia kwamba tunaumwa, umetuponya. Wale walioambiwa kwamba hawatapona, wewe uliahidi kwamba unaleta afya na kupona. Tunakushukuru maana umewaponya. Wale ambao walikata tamaa, tunakushukuru sana maana umewatia moyo, afya zao zinarejea tena. Neema ya Bwana, endelea kutubariki, endelea kututakasa, imarisha afya zetu, maana ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mtakatifu Baba wa milele, Mungu tupendaye, asante kwa mikutano ya mwaka huu. Asante kwa kukubali mioyo yetu kuhuishwa tena. Asante kwa kurejesha tumaini jipya. Asante kwa kutupatia maisha mapya katika Kristo. Tunakuja kwako na shukrani nyingi sana, maana ufalme wako unaokuja Watoto wako tumedhamiria kuingia katika ufalme huo. Baba, tunakuomba katika jioni hii, tumekuja jinsi tulivyo na matumaini makubwa mbele yetu ya kwamba yuko Mungu anayetujua, yuko Mungu anayetuhudumia. Wako watumishi wako uliowaita kwa zamu kwa mwaka huu, wazee wa kanisa, ninaomba Roho wako mwema kamiminwe katika maisha yao. Leta tumaini jipya katika utumishi wao. Ninajua baada ya hapo utaita watumishi wako wengine, wengine wataendelea katika huo utumishi. Kila atakayekubali kutumika na wewe, mfanye kuwa chombo mikononi mwako. Tumika pamoja naye anapokutumikia. Baba, mfanye kuwa chombo cha kuandaa wengi kwa uzima wako wa milele. Usitusahau na familia zetu, maana Yesu tumekuja na vyote tulivyo navyo. Neema yako itoshe kwa jioni ya leo. Tumaini kuu likauishwe katika mioyo yetu, tukakushangilie kwa sababu umesikia kuomba kwetu, maana tumeomba kwa imani kwa jina la thamani la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Naomba wote tusimame tunapoingia sehemu ya mwisho ya maombi. Simameni wote. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Fumba macho. Baba, wazee wa kanisa wanaweka mikono juu ya boksi hilo sasa. Andikwa mambo mengi yameandikwa katika hilo boksi letu. Kuna kesi zimewekwa humo. Kuna majina yamewekwa humo. Kuna machozi yasiyoonekana. Kuna mambo humo ambayo binadamu hata akiyasoma atatetemeka. Tumeandika hizo karatasi ni ishara ya moyo. Wewe unasoma moyo. Kuna wenzetu wanafuatilia kwa njia ya mtandao, hawakuweza kuandika kama sisi. Ila wewe Mungu tu hufungwi na eneo. Pale walipo pia waguse. Ninakusihi Baba, hebu fanya kambi hili liwe na shuhuda za ajabu. Watendee watoto wako. Ninakushukuru kwa sababu unawapenda. Na kwa vile tumewaeleza ya kwamba we ni Aba, waonyeshe kwa vitendo. Shetani ametangaza kwa muda mrefu picha mbaya ya kwako. Leo tumeonyesha kwamba kumbe unatupenda. Nami nakusihi tenda muujiza. Anayelia kwa ajili ya magonjwa ukampatia uponyaji. Anayelia kwa ajili ya watoto wake ukawaguse kule walipo. Anayelia kwa ajili ya ndoa yake tenda muujiza. Ambaye analia kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi, mfanyie baraka. Mpe maarifa aweze kuwa na hekima ya kufanya biashara kwa njia sahihi. Ninakutukuza maana mikosi balaa zote zinaondoka leo. Tunaviachia hapa hapa vyote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ombi maalum kwa ajili ya ulinzi katika nyumba zao. Moto ukazunguke. Hakuna adui anayeweza kugusa tena. Naomba ombi lingine kwa ajili ya wote waliofuatilia vipindi hivi hapa au kwa njia ya mtandao. Nyuso zao zikang'ae. Hata adui akiwaona aogope. Mawakala wa shetani wakiwaona wakaogope. Wapatie afya njema. Ondoa misongo katika akili. Watu wako wana mambo mengi kichwani. Ninakusihi Baba, nuru ya tumaini ikang'ae. Wakajue katikati ya changamoto Aba yupo. Katikati ya changamoto yuko ajuae miisho yetu. Kwa kuwaza hatubadilishi kitu, ila tukikukabidhi wewe unatenda.
Wape pumziko la pekee katika akili zao. Wape sabato ya pekee katika akili zao. Ninakutukuza maana unakwenda kutenda miujiza. Tuna watoto wako hapa wetu kwa namna ya pekee sana. Wabariki watoto wadogo ambao wamekuja hapa katika ibada hii. Usiwapungukie hata kidogo. Baba, niseme nini? Kuna watu ambao wanakwenda kuanza biashara, ile mitaji ikabarikiwe. Kuna watu walikuwa hawasalimii, baada ya kambi hili wakasalimiana. Ninakutukuza maana baada ya hapa watu watapatana. Katika kupatana kuna baraka. Tenda muujiza kwa utukufu wako. Ninaomba ombi maalum kwa ajili ya uongozi wa conference hii. Wabariki, wape mafunuo mapya. Baba, endelea kuwatumia watumishi wako kwa namna ya pekee sana. Hili jengo liishe, lakini mfalme wa amani, Same, hili eneo likabarikiwe, ardhi ikabarikiwe, na watumishi wako wanaoishi hapa wakaone neema. Naomba kwa ajili ya taifa Tanzania, tunahitaji amani yako katikati ya misukosuko mikubwa ya mwaka huu. Sisi hatuna pengine pa kwenda, tunaye Mungu. Mungu ambaye hana ubaguzi, Mungu ambaye unawatazama Watanzania wote katika jicho sawa, bila kuangalia dini zao, bila kuangalia vyama vya kisiasa. Wewe ni baba yetu wote, nasi tunakusihi kwa vile siku zote ulisimama upande wetu, utafanya nini sisi hatujui. Tunachotamani mwaka huu mwaka tuvuke kwa amani, damu isimwagike, pawe na amani katika taifa hili, tuletee umoja wa kitaifa, kama ndugu moja, tuwe na usalama kabisa. Nchi yetu tunaikabidhi mikononi mwako. Watu uliwaumba wewe, akili zote ziko mikononi mwako. Baba, narudia tena mbele ya macho yako, sisi hatujui utafanyaje. Mapenzi yako yatimie, ufalme wako uje. Bariki kila mmoja wetu, bariki viongozi wa serikali, bariki viongozi wote wa vyama vya siasa, wote ni watoto wako, washike katika pendo lako, kwa kuwa utukufu ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mungu awabariki. Wakati mnaenda kukaa, mtulie mpaka tumalize vyote. Wazee chini ya mzee Yusto wataenda hapo kwa ajili ya kuchoma. Wakati maombi yanaoa, haya itakuwa inaimba. Kuna watu wanatamani kumwabudu Mungu kwa njia ya sadaka pia, hatukuzuii. Wataweka boksi la sadaka liko hapo, kwaya ikiimba, leta sadaka yako. Mungu awabariki sana. Wazee mwelekee hapo, wengine wote mkae mtulie mpaka msikie sauti ya mwisho ikisema ondoka. Usiondoke bila baraka zote. Kwaya ya Goba,